Na katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli amemwomba Rais Uhuru Kenyatta kuchukua msimamo mkali dhidi ya ufisadi nchini. Akiandamana na mbunge wa Lugari Ayub Savula, Atwoli amesema kwamba visa vya ufisadi vimekithiri nchini ilhali Rais Uhuru Kenyatta anaonekana kulegeza kamba. Atwoli aliyasema haya katika kanisa Katoliki la Manyonyi Lugari katika hafla ya kuchangisha hela.
Unajua wewe ukiwa kiongozi na watu wanaiba vitu kwa nyumba yako na uongei, watu watasema hata labda wewe ni mwizi pia. Unaona mambo ya hii kitu inaitwa corruption, ufisadi. Haujakuwa kwa high level katika Kenya the way it is today. Wengine wanasema hata serikali zilizopita zilikuwa zina, it was not at the highest level as what we are witnessing today. Na msipochunga, whoever will come to lead this country as a president ata inherit, atachukua hinji ama ghala ambalo halina chakula ndani.
Walio wengi bungeni ni ODM na Jubilee. Hao ndio waliganga hapo wakaleta hii mswada na wakapitisha. Sisi wachache wa UDF tukapiga kelele, lakini kelele yetu ilikuwa